Wa halmashauri. Yule ambaye atakuwa ameandika hoja yake, nenda pale, wataandika, watasikiliza mtu mmoja mmoja, wataiandika hoja na namba ya simu, na mimi nitaenda kuchukua uamuzi kufuatana na kila hoja, na sehemu ambayo nahitaji ufafanuzi nitapata kutoka kwenu.
Entisiraa pookin nipuonu saa nuni enda ofisi halmashauri. Matukokinoto nejia letaa pee mekigil enkanyit pookin.
Unaomba moja tu? Haya, wale wawili na kina mama wawili hapa. Haya, tumalize hapa.
Haya.
Ndio wewe nimeshakuruhusu na wewe nimekuruhusu na yule mama.
Haya. Waziri Mkuu, shikamoo.
Na huyu mama hapa, mruhusuni. Tuendelee, malizia.
Shikamoo.
Mruhusuni.
Waziri Mkuu, mimi hapa nimewahi kusoma Simanjiro Secondary School.
Endelea.
Mimi hapa na kero yangu. Katika shule Simanjiro Secondary School hamna ukuta ambao unaweza kuzuia wanafunzi wa kike pamoja na wa kiume kutoka. Kwenye bweni la wanawake la wanafunzi wa Simanjiro Secondary School wameweka seng'enge, wanafunzi wa kike wana uwezo wa kuruka na kutoroka nje ya shule. Na katika eneo bwenini kwa wanaume hamna ukuta wowote. Alafu kuna kipindi walichangisha shilingi 5,000 mpaka wakasababisha wana wazazi kuwekwa ndani ambao wameshindwa kulipa shilingi 5,000 kuweka ukuta. Sasa tokea hiko kipindi hamna ukuta uliowahi kuwekwa. Ukiangalia kuna geti tu waliloliweka kama ushahidi, lakini wameweka katani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hilo ombi. Je, wanafunzi wetu wataweza kutoroka kila siku?
Asante, hoja ya msingi sana. Mkurugenzi, lini mnaweka ukuta na mlishachangisha fedha? Mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi uko wapi? Mlishachangisha fedha, lini mnaweka ukuta?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, hela ambayo ilichangishwa kutoka kwa wananchi ilikuwa ni milioni 6 ambayo ilikwenda ikanunua michanga pamoja na simenti wakafyatua matofali. Sasa wananchi wanalalamika, lakini jambo hilo lilishaenda TAKUKURU na walishafuatilia, hakuna mtu ambaye amedhulumiwa. Niseme tu kwamba hata na sisi tunaunga mkono kwa sababu kweli hiyo shule watoto kukaa bila kuwa na ukuta ni changamoto.
Haya, lini mnaweka ukuta?
Tumelipokea mkuu kwa ajili ya kuweza kuliombea hela kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Ninyi si mna mapato, mnashindwa kuweka ukuta?
Ni sehemu kubwa, uwanja ni mkubwa na tumeshatenga tayari miradi ya mwaka ujao wa fedha
Ukuta huo unagharimu kiasi gani?
unaweza kuzidi milioni 700. Ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa.
Sio kweli? Mlishapeleka mtu akafanya tathmini?
Kwa sababu ya sisi halmashauri tunataka kujenga pale ukuta, ndio maana nimefananisha kwa sababu ya ukubwa wa eneo.
Sasa hebu fanya tathmini.
Sawa.
Mkishamaliza kufanya tathmini, naibu waziri yuko hapa.
Ndio.
Ninyi mtoe sehemu na naibu waziri wataongea na wizarani kule ili tuweze kumaliza hilo tatizo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Haya, nilimruhusu yule kijana. Mpeni huyu kijana nilimruhusu. Haya, mpe huyo nilimruhusu huyo mzee huyo. Huyo huyo. Huyo aliyenyosha mkono mpeni. Alafu na huyo kijana, alafu atamalizia na yule mama nilimruhusu. Tumekubaliana hawa waseme, wengine wote tarehe 28 watasikilizwa na mawaziri. Haya, malizia.
Rotiana mheshimiwa, Rotiana shida na Berera wanalia wanakufa watu wanazikwa tu kaka wanyamapori mheshimiwa.
Haya, na wewe tutakusikiliza.